Ila tulipoanza, unakumbuka mimi nilifyeka jamani shamba sijui ni nusu eka ile ya mananasi, nilifyeka nyasi.
Kwanza hilo shamba lilikuwa na nanasi kabisa.
Mananasi Nilikula sana mananasi yale na nilipigwa kwa kula mananasi.
Yalikuwepo kabisa. Yaani umefyeka bado, yani umepewa adhabu kula nanasi.
Na nikafanya kosa tena Nanasi. Tumetoka ile siku tumekula nyuma ya ile shamba kulikuwa kuna nyumba. Nyuma ile nyumba yani kuna jiko la nje, afu nyuma ile jiko kuna viazi vitamu kwenye ndoo vibichi. Tukachukua. Ile kesi ikarudi tena, tukarudi staff, tukapigwa na madamu wangu huyo bwana wa malezi. Anaitwa Madam Eliza.
Eliza, kina Eliza nao moto.
Sana. Sana tu. Anaitwa Madam Eliza. Yule madam hata nikaenda, yani for sure nikaenda sasa hivi, hata nikawa nimenenepa kiasi gani, hata nikajichubua.
Hawezi kusahau.
Ananijua. Yaani lazima anijue.
Kwani malezi kwa kufanya chumba cha kubadilishia nguo?
Sana tu. Yaani sana, nimeingia sana, nimepigwa black book. Nimesign sana. Sana.
Unasema ukisaini mara tatu suspension.
Kuzwa shule, lakini mimi nisaini zaidi ya mara tatu. Na nilichokuwa nini, mimi nilikuwa nafanya makosa, mimi ni muoga. Yaani cha kwanza mimi ni muoga sana. Ila nilikuwa nafanya makosa alafu nikikosa likiwa kubwa vile ndo nawaza akipigiwa babangu, akipigiwa nani, kwa nikamwambia taja namba ya mzazi wako. Nataja namba yangu, sinajua haipatikani. Kwa hawawezi kumpata yoyote.
Mjanja.
Ila nikaja kukamatika, wakamfuata mwalimu wetu wa michango, wakachukua namba babangu mkubwa. Mtu hapo nikakamatika. Ila mzazi wangu hajawahi kuja shule, hajawahi itwa.
Okay, sawa. Ni kosa gani ulifanya mpaka ukagongewa kengele ya shule?
Kosa nililofanya for sure ni tulivyokuwa tunamaliza form 4. Kosa ambalo tulifanya mara kwanza, yani kwanza ilikuwa hivi. Nimeenda, ilikuwa jioni usiku, kipindi cha dini. Cha dini si kipindi cha dini tuanza saa 12:30 mpaka saa 1:30. Tulikuwa mimi nipo kipindi cha dini, ilikuwa ni tushafanya nectar theory. Tunasubiri prac. Nipo kwenye kipindi cha dini. Wenzangu, yani ile siku tulishapanga. Tunaenda store, tunachukua mchele, tulishaenda kwenye shamba la mwalimu Madam Devota, tuliiba mboga za majani. Kwa tukaenda store tukachukua mafuta, mchele, chumvi, nini viungo, tukarudi zetu jikoni.
Na kupika sasa.
Wakaenda kupika, mimi nipo zangu dini. Najua kinachoendelea. Mimi nimeenda dini, sijaenda kuswali.
Umeenda kuzuga chakula kiive.
Nimeenda kuzuga nichukue redio niende nao dom. Redio ya dini niende nao dom.
Mtoto una balaa.
Nichukue redio ya dini niende nayo dom, cause dom tulikuwa tuna fresh ina nyimbo za bongo. Kwa mimi naenda kuchukua fresh na redio na fresh yenye nyimbo za dini, afu na tunaenda kusikiza Bongo Flava bwenini. Nipo dini huku kuna wakakamata mwizi. Mwizi rafiki yangu alienda kuiba, nakumbuka inavyoonekana, inavyosemekana, mami sijui.
Kwa sababu ulikuwa dini unasubiri ubebe redio.
Inavyosemekana alikuwa ameingia kwa form 6 afu akawa anachukua ndoo yenye maji ya kuoga. Yaani yeye alikuwa anachukua maji akaoge, afu kaingia kwenye hostel za form 6.
Ambazo ni ilikuwa inaruhusiwa kwa nyinyi kuingia kwenye hizo hostel?
Ilikuwa hairuhusiwi. Kwa sababu tulikuwa tunaambiwa tukienda wherever, tukienda advance tunaiba. Tunafanya hiki, tunafanya hiki, na for sure ukiangalia wherever, sio kwamba tulikuwa tunaiba, ila tulikuwa wakorofi. Tukifika kwetu tunajifanya kule ndio kwetu. Cause mara kabla ya hapo kukatazwa, tulikuwa na case, tulikuwa na kosa, tuligombana form 4 na form 6. Tukatia mgomo, watoto wa O level hakuna kusalimia watoto wa dada wa advance.
Kwani nyinyi salamu kwenu shida?
Yaani sisi salamu sio shida, ila wao walikuwa wanadai. Yaani ugomvi wetu sisi kisa ni salamu. Walikuwa wanadai salamu wote tukipishana na watoto wa O level hawatusalimii. Sasa tukaungana, ukiangalia kwenye group ambalo niko nalo mie, kuna vice head girl, kuna kiongozi wa mazingira, kuna kiongozi wa michezo na kiongozi wa nidhamu. Wote wakagoma, afu wote wakaanzisha mgomo. Kwa yani ile baadaye tukakatazwa kabisa mahusiano ya O level na advance, tusiingie kwenye madarasa yao wala kwenye mabweni yao.
Wakati huo uongozi ina maana unachanganya kati ya O level na advance. Sasa ilikuwaje kwa viongozi?
Ni kawaida, but utakuta kuna wengine ile wa dada wa O level Wanashirikiana na advance. Wanatuacha sisi. Yaani ile anakuwa beta sana kwa advance cause ni wakubwa, anaogopa. Afu sisi anatunyanyasa.
Anyway, tusitie kwenye kosa lililokufanya ugongewe kengele.
Tukawa vile sasa yule huyu wa kwanza, huyu alokamatwa kaiba maji. Kesi ikapelekwa kwa white girl. Ukiangalia hapo tuna ugomvi, ni maji tu akatusababishia kesi. Siku ya pili asubuhi tumeamka nini nini, kesi inataka ipelekwe kwa makamu. Kabla kesi haijafika kwa makamu ile, maana waliokuwa wanapika wakakamatwa. Sisi tuliopeleka redio bwenini tukakamatwa. Walokuwa wameiba wakakamatwa. Mchana asubuhi muda wa uji, watu wakapigana wakachanana viwembe.
Mna moyo.
Wamechanana nyembe, mimi nipo afu na shadadia piga.
Umeiba redio, rafiki zako wako kupika. Ukakamata bwenini,
Anaiba maji mwingine rafiki yangu anaiba.
wote ni marafiki. Wakachana viwembe, piga, unashuhudia.
Ni marafiki walipigana, yani mpaka tukaulizwa hivi, kwani mnagombania wanaume au mnagombania nini?
Shida ilikuwa nini mpaka apigane?
Ni begi tu. Begi la kubebea nguo, yani begi la daftari la mgongoni. Yaani tuseme rafiki yangu, kuna walikuwa wanapigana, nina rafiki yangu anaitwa Deborah na Anna, sasa ndio wao walikuwa wanapigana. Deborah, begi la Deborah, begi la Anna alipo kwa Deborah, afu kikadi cha kutolea bima. Si unajua shuleni wanakuja wale watu wa usalama wanatoa damu. Kikadi cha kutolea damu kile alikuwa nacho Anna. Anna alikipoteza bahati mbaya. Anna akafuata begi, maana ndo alikuwa anamaliza, alikuwa anasoma science, anasoma art. Jumatatu anafanya, maana ilikuwa ni Jumapili. Jumatatu afanye mtihani prakimu ya kwanza ile ya biology aondoke.
Kwanza anaitwa Anna, kwa hiyo yuko namba zile za mwanzo.
Anaomba begi akapange vitu vyake. Akamjibu sikupi begi lako mpaka unipe kikadi changu cha damu.
Ni unamaanisha vile vikadi ambavyo unasema ukichangia damu mara kadhaa unapewa kile.
Akaambiwa sikupi begi lako mpaka unipe kadi yangu. Akamwambia he, kadi yako, mimi kadi yako si nilikwambia sioni, na ukaniambia haina shida. Haina shida nini? Mimi nimekwambia nataka kadi yangu. Ugomvi, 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 ugomvi ile ukawa mkubwa. Deborah hajui kupigana. Na Deborah alishasema anatamani nipigane na mtu nimchane nyembe. Kwa alishaandaa nyembe. Maana walipigana kwenye kitanda, si unajua kuna deka eh.
Wale pigana dekani.
Deka ni kitanda cha juu.
Vipi kingeshuka?
Sisi tukatujali, sisi tukatujali ngumi.
Piga piga.
Piga. Ko Deborah vile kapigwa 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 akavuta wembe kamchana mwenzake wa sura.
Reception.
Reception. Na ukiangalia kofi la wembe alipotei. Yeah. Basi yule dada ile kachanwa, na unajua maumivu ya wembe jamani, nadhani unaelewa.
Na usoni.
Usoni. Amechana damu zinaruka. Sasa akawa sijui hajasikia maumivu, anaendelea kupiga. Ile mimi ile piga piga piga, wote tulikuwepo pale. Na wote tunashadadia, wote marafiki, wengi tulikuwepo pale. Ile wembe
Sasa wote ni marafiki, subiri, wote ni marafiki. Mlikuwa mnataka apigwe nani na wote ni marafiki?
yoyote.
Ni mradi waonyeshane tu ubabe. Heshima kwenye kundi iwepo.
Kundi iwepo. Alivyopigwa, alivyochana mwenzake wembe, sisi tukakimbia, kila mtu akakimbia kivyake.
Kama mkwepo.
Alafu baadaye tukarudia, kuna nini, kuna nini, kuna nini? Tukamchukua mwenzetu juu, tukamshusha chini, ndo tukaanza kumtafuta damu kidogo. Makamu kaja.
Makamu mkuu wa shule.
Makamu mkuu wa shule wetu ni mfupi, afu yule baba ni ana sifa na ni ana hasira.
Alikuwaje huyo mtu?
Jamani, yule baba ni anachapa. Akauliza waliokuwepo kwenye kesi nani? Kila mtu kimya. Waliokuwepo kipindi wanapigana nani? Ana akasema mimi nilikuwa na shoga yangu mwingine, nina mashoga maana kama watatu hivi. Ana akasema mimi nilikuwepo. Akaambia ilikuwaje? Ana akasema Deborah akachukuliwa, alichukuliwa na dada zake wa advance akapelekwa kwenye mabweni ya advance akawekwa kule na viongozi. Sasa akapelekwa kwenye chumba cha viongozi akawekwa. Wakashuka sasa walimu wa malezi, walimu mkuu wa shule mwenyewe akatoka kwake akaja, yani ile
Hivi ni nani alienda kupeleka hiyo kesi kwamba nyinyi mnapigana au ni zile kelele?
kelele, zile kelele ndio zilia. Maana tulikuwa na kelele, yani tulikuwa na kelele.
Shamla shamla kwanza mnamaliza.
Afu sasa ndo tushafanya NECTA, watatufanya nini? Hata tusipofanya praxis hatujali. Basi ile siku bwana ilikuwa ni siku ya maangamizi. Tukapelekwa staff. Tukagongewa kwanza kengele. Tukaitwa asembo, tukawashwa fimbo zetu asembo. Mgonjwa wao alochana wembe kashapelekwa kwa matron, kapelekwa staff. Tumekaa Kwenye kesi ya upishi, watu waliokuwa kwenye kesi ya upishi walikuwa wameenda polini kujisomea. Wamesema wenyewe walikuwa polini wanasoma. Wakawa wanatafutwa sasa.
Wapi? Mnaita chimbo?
Wenyewe wanaita chimbo. Maana wakawa wanahitajika kwa zile kesi, kwa baada vile kesi imefika ile ya kuchana na nyembe nini, kesi zikaorozeshwa zote.
Na ukiangalia sasa kwenye kesi, mbona watu kama wana uhusiano?
Ukiangalia kwenye kesi, watu wote, kesi moja ikitokea lazima wote wawepo. Kwa kesi za kuruka madirisha, sijui kupanda kwenye kechi, sijui kufanya nini, wote lazima tuwepo.
Na kwenye kechi mnatafuta nini?
Tunajificha.
Mnajificha nini?
Kengele zimegongwa, wengine madoja. Nadhani umesoma unaelewa maana ya doja. Sasa umedoji vile ujenda asembo, ukiangalia huku kuna kibaba chetu hicho kinaitwa Kionza. Haoni lakini ana kielele.
Haoni lakini ana kielele.
Ana kielele.
Sasa anatembeaje kati yao?
Yule baba ukishamvua miwani tu haoni. Anavaa miwani, ukishamvua miwani tu haoni. Na ana kipawa cha kukariri sauti. Kwa bora ukae kwenye kenchi kwa sababu mchana akiwa na miwani yake anakuona, usiku hata akavaa miwani Unaweza kumtembelea mbele yake na asikuone, ila usiongee tu.
haoni.
Maana sijui kakariri sauti za shule nzima. Basi tumeitwa pale mbele tukawashwa fimbo zetu. Tumetoka pale tukaenda ofisi ya makamu. Mi babangu mkubwa alikuwa ni afisa elimu afu anasimamia mambo ya ujenzi. Kwa alikuwa anajulikana pale shule.
Maana ujenzi wa ile shule alikuwa anasimamia.
Walikuwa wanamuita Nchimbi, kwa akawa ananiita mimi sasa, we binti.